Hapa nyumbani kwa Balozi Seif Ali Iddi, tumekutana na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba Asha Suleiman Mohamed, ama nimeambiwa na balozi kwamba hapa ni maarufu kwa Asha Balozi, zamani alikuwa anajulikana pia kama Asha Mzungu. Na balozi katika kunidokeza hapa ameniambia ukizungumzia historia yake ya kisiasa, historia yake ya kisiasa imebebwa pia na huyu bibie, na imebebwa kwa sababu ndiye ambaye alimshawishi kugombea ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Sasa kupitia Wasafi Digital, wakati utakapotazama mahojiano kamili na Balozi Seif Ali Iddi ili kujua mengi kuhusu historia yake ya kisiasa, hapa ni kusikilizisha kidogo huyo Asha mwenyewe, Asha Suleiman Mohamed ama Asha Mzungu ama Asha Balozi. Bi Asha, kwanza hongera kwa kuwa umembeba mabegani balozi mpaka ameweza kufika kwenye hatua ya juu kabisa ya makamu wa pili wa rais. Kumbe historia ilianzia kwako.
Maana yeye unajua miaka 30 hayupo Zanzibar. Kwa hiyo mie mwenyeji zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo lazima nimbebe. Na mara nyingi wanawake tunatakiwa tuwabebe wanaume, kwa sababu kura za wanawake ni nyingi kuliko za wanaume. Sasa ukiwa karibu na wanawake lazima ujue mumeo atafanikiwa. Lakini ukiwatenga wanawake wenzio ujue unamharibia mumeo.
Kwa hiyo alikuwa hana mpango wa kugombea, wewe ukalionaje kwa jicho kwamba huyu bwana aje jimbo la Kitope tutafute ubunge hapa, aende bungeni?
Unajua riski huandikwa na Mungu. Kila jambo lina sababu yake. Mimi nilivyoona jimbo kule kwetu bado maendeleo yako nyuma, ndio nilivyomwambia twende, nenda kagombee. Ah, sitaki nini, nikamwambia hata utakwenda. Hutofanya peke yako, sitokuacha mkono mpaka dakika za mwisho. Na nashukuru sikumwacha mkono mpaka leo, sijamwacha mkono. Mpaka alivyokuwa makamu wa pili, mimi nilijitahidi sana kufanya kazi. Sikuwa yule mwanamke wa kukaa ndani nikafunguliwa AC, nikala na kulala. Nikamwita dada wa kazi, nataka hichi, nataka hichi. Nilikuwa ni mwanamke akitoka asubuhi kwenda kazini, na mimi asubuhi nimetoka niko vijijini. Na hiyo nakwenda kuwasaidia wanawake wenzangu, nasaidia watoto, nasaidia jamii.
Vijijini ulikuwa unafanya nini?
Mimi naendesha NGO mbili nazo mpaka leo nazo nashughulika nazo. Na pia nilikuwa niko katika grupu la umoja wake wa viongozi la bara mpaka na la Unguja lipo, ambalo tulikuwa nalo sisi awamu iliyopita, lakini hatujaachana mpaka leo tupo.
Sasa kwa hiyo wakati anakataa kataa, wewe ulimhakikishia kwamba ushatengeneza mazingira.
Sio wanawake, Mungu katujalia lugha zetu, wanaume hajui kukataa. Labda usiwe na lugha nzuri. Ukijua kuzungumza naye vizuri, unajua kitu chochote mwanamume mtizame wakati gani wa kupeleka ombi lako.
Naam.
Sio karudi pupuru pupuru, uso umekunja unaanza kumtupia ombi, hutofanikiwa.
Ndio.
Mtizame, kaa naye, cheka naye, hapa nikipeleka ombi. Mimi mpaka leo nikitaka kumuomba pesa yeye namtizama usoni kwanza.
Tafadhali bwana, tafadhali bwana.
Najua hapa nikiomba namwanzia kwa mbali mpaka akikaa sana namwambia bwana nina shida hii hii. Ah, basi subiri mke wangu, subiri nitajitahidi. Nashukuru. Na yeye nashukuru ni mtu ambaye anoniamini na anajua mimi ninafanya nini.
Tulipofika hapa akatuambia wewe ndo mkongojo wake. Ambia bwana, mnaona ule ndo mkongojo wangu ule bwana. Na kwenye kipindi ambacho alikuwa na nafasi serikalini, hasa hii ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, hakuwa anakuwa busy sana kwenye kiwango ambacho baada ya kustafu ukasema afadhali kastafu sasa tupate muda wa kukaa naye.
Sisi kusema kweli tumestaafu lakini hatujastaafu. Maana mpaka leo nyinyi mmekuja hapo bahati, mpaka leo watu wanatufuata, tuna shida hii, tunacho tunawasaidia, hatuna tunawaelekeza, tunaloliweza tunalifanya. Kwa sababu ukishakuwa kiongozi ujue mpaka utakwenda kaburini wewe ni kiongozi. Hutoweza kuwakataa wananchi ambao wewe walikusaidia mpaka ukafika pale ukaitwa makamu wa pili wa rais mstaafu. Kwa hivyo ujue utadili nao, utakaa nao wananchi, wala usiwatenge. Na kiongozi yoyote anokataa kusikiliza shida za wananchi, huyo sio kiongozi. Kwa sababu ujue pale ulipofika ulifika sama na wao. Kwa hivyo wanawajibu wale kilio chao hawana pa kukipeleka ila kwako. Akifika wewe akikubwagia ule mzigo wake, basi anaondoka pale, japo hujampa pesa, anaondoka kwa furaha. Japo hutomsaidia lakini anaondoka amefurahi.
Ujumbe wote kwa watu ambao ni wake wa viongozi mbalimbali serikalini, hasa pale ambapo viongozi hao wanaume wanakuwa kwenye majukumu mbalimbali na kukimbizana hapa na pale, lakini wao ndo wenza wao ambao ni wasaidizi nambari moja wa nyumbani lakini wa kijamii.
Inategemea, sio wengine tangu watoto wetu. Mimi nilikuwa mmoja wa vijana tangu tukiitwa chipukizi. Tangu asubuhi tunatumikia chama na wanachama. Kisha mimi nilikuwa msaidizi wa viongozi. Maalim Seif marehemu, mimi nilikuwa ndo msaidizi wake. Salmini Amour, mimi nishakuwa msaidizi wake. Nishakaa na viongozi, nishajua kitu kuna mapungufu gani mumeo akiwa kiongozi ukijifungia ndani. Kwa sababu lazima mapungufu yapo. Unajua mumeo akishafika nafasi fulani, ujue na wewe ni namba 2 yake. Lakini ukishaanza kusema mwanze kuwekea na wivu, mwanamke asisogee karibu, hiyo humsaidii mumeo, unamharibia kabisa kabisa. Kwenye uongozi mwanamke unatakiwa usiwe na wivu. Japo unaumia rohoni, lakini usioneshe kwenye watu. Kama mimi mume wake akija mwanamke hapo, mimi huachia huko ndani wenyewe wakazungumza, ala sina habari naye. Najua yupo na tutakaa tutapanga yetu na yatafanikiwa. Kwa hivyo nawashauri wawe karibu na watu, wasiwatenge. Lakini watu wanasema punda hata ukimpeleka kwenye kisima, ukimwambia kwenye maji, kwenye mto, ukimwambia kunywa maji hanywi kama hataki. Anayetaka wewe hata usipompeleka akiona maji yale mbio atakimbilia. Wao wenyewe wote wanajijua, wanajitambua na wanajifahamu kama wao ni viongozi na waume zao viongozi na wao wawe viongozi.
Balozi bwana, sisi tunakushukuru sana, umetukutanisha na kutupa ruksa ya kuzungumza na mkeo pia hapa, na kwenye hilo we udokeze moja tu dogo. Wakati fulani ukiwa makamu wa rais uliwahi kuwashangaa watu ambao wanahusika na udhalilishaji. Ukasema mmeruhusiwa kuoa mpaka wanne, lakini mnafanya vitendo vya ubakaji na kadhalika. Mambo gani haya mnafanya bwana nyie? Kuna nafasi nne za kuoa. Wewe umetumia zote nne au umetumia moja?
Mimi natumia mbili tu.
Aha.
Natumia mbili. Tena maana nikakwambia mjini hivi na nyumba nyingine. Na hiyo ndio nimesema kweli. Nitaka kusherehesha baraza kwanza. Nikasema sasa kama wewe mbona una nafasi mpaka 4, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. So unasema basi katika siku hizo unagawa siku mbili mbili, na bado hutosheki, basi wewe kiboko basi wewe.
Unakuwa na matatizo.
Unakuwa na matatizo. Kwa hivyo mimi namshukuru kweli mama ananisaidia. Mpaka leo ananisaidia. Mwenzangu nimemruhusu aingie kwenye chama, agombee nafasi mbalimbali huko. Nikamwambia niacheni nipumzike.
Anaweza kaibukia kwenye ubunge huyu muda wote 2025.
Hapana. Mtoto wangu mie mbunge wa viti maalum. Mimi sasa hivi mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Kaskazini B na mjumbe mkuu wa UWT, mjumbe wa mkutano mkuu wa UWT na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Level hiyo kwa mimi inanitosha kwa sababu sitaki mazonge saizi. Tushapumzika, acha tupumzike. Na hiyo nimeingia ili sitaki kuona chama kiko nisikisaidie. Lazima nishirikiane na wenzangu, nitoe mchango wangu. Utakuja kuacha kutoa michango yetu siku ile ambayo tutofariki, lakini madhali tu hai bado tuna nguvu, tunaweza kutoa mchango kwenye chama.
Mimi Charles William, shahidi wa Jamhuri, naendelea kusisitiza kwamba Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Mahojiano kamili kwenye Wasafi TV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu na Balozi Seif Ali Iddi utaweza kuyatazama. Hii ni bashraf tu ambayo tumeipata kutoka kwa mkewe Asha Suleiman Mohamed, ambaye balozi ametuambia hapa huu ndo mkongojo wake.
Wasafi TV, Africa is watching.